Hebu sogea basi. Wewe usipajesie bwana.
Ah, tulia. Tulia basi, tulia basi, kaa hapo. Kaa hapo basi.
Wewe nini wewe? Wewe nini?
Wewe unaona kwa mke wako.
Wewe nini?
No.
Brother, mimi naomba brother. Mimi naomba wewe.
Yasi.
Wewe Libati, tulia.
Mimi wangu, tulia.
Mimi naomba. Libati, tulia.
Wewe nini wewe?
Tulia basi.
Ndio chokuwa nakitaka. Umaana una cha maana, una hata msingi.
Tulia basi, wa tulia basi.
Shemeji basi tulia.
Kaa, kaa.
Unaweza sio?
Kaa, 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 kaa Libati, kaa mwanangu, kaa, kaa.
Unaweza? Ah.
Sasa hivi Kaivani kikao kinakuwaje?
Wife, asante. Hii ndo surprise.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Anapiga.
Sawa, mpokea, pokea, weka loudspeaker.
Halo.
Madam, nipo hapa kwa Lemi stendi.
Ah, mshifika kwa Lemi stendi.
Eh,
Si unaona baba ananyosha moja kwa moja hapo.
ndio.
Ndio utakutana na mnara.
Aha.
Ukishakutana na mnara kulia kuna nyumba ina geti jeusi.
Ah,
Ukifika hapo kwenye geti jeusi niambie.
ndo naingia humo kabisa au nikifika hapo nikupigie?
Wewe ukifika getini hapo nipigie.
Poa.
Au ingia tu moja kwa moja.
Ah, poa.
Utakuta kijana atakuleta mpaka nilipo.
Ah.
Na asante.
Bana, huyo ni Selemani Boda, tunasubiri afike hapa tuzungumze naye. Ameshafika kwa Lemi pale. Maanake kutoka kwa Lemi mpaka hapa sio mbali, kwa hiyo itakuwa rahisi tukufika hapa tuendelee. Lengo tuzungumze naye tujue anahusika au hahusiki. Sawa. Karibu kaka. Karibu sana. Ndio Selemani? Ndio Selemani?
Ndio.
Karibu kaka. Shwari? Fresh eh?
Kuna nini? Mbona simu tena?
Ah, hamna shida, hamna shida. Una wasiwasi na kamera? Ah, usio na wasiwasi.
Unashikamoo?
Karibu kaya hapa kaka. Aha. Inakuwaje?
Kama kaa shwari.
Shwari? Sawa. Mimi naitwa Ivan Oneseven, ni top content creator. Na hapa panaitwa maabara ya mahusiano. Sijui unanifahamu?
Hawezi kufahamu.
Hujawahi kuniona popote?
Sijawahi.
Kweli?
Sure.
Sawa. Dada hapo unamfahamu?
Madamu wangu huyo.
Labda unamfahamu vipi?
Ni wateja wangu, huwa nawabeba kuwapeleka sehemu tofauti kwa sababu mimi ni bodaboda pale mtaani. Kwa hiyo wananitumia kama bodaboda wao.
Sawa. Mama hapa unamfahamu?
Huyu ni bi mkubwa wake na madamu.
Ushambeba naye?
Ndio.
Sawa. Dada alikuita pale, kuna jambo kidogo alikuwa anataka kukuuliza, lakini naamini kabla hajaongea mwenyewe unajua anachotaka kuongea.
Yeye aliniuliza kwamba kuna kitu chochote kinaendelea kati ya mimi na Kusumu. Sasa nitaka kumuuliza labda inaweza ikawa ni issue ile ambayo mimi mwenyewe naijua au kuna issue nyingine.
Sawa. Dada karibu.
Sele mdogo wangu.
Na madam.
Mimi kama nilivyokuambia kwenye simu kuhusiana na Kurusumu.
Ndio.
Si unajua kama Kurusumu ni mjamzito?
Aliniambia.
Sasa mimi nimekaa na Kurusumu, nimemuuliza akaniambia mimba ni ya kwako. Kwa mguu wake, na ameniambia kwamba umekubali kumhudumia kama baba wa mtoto.
Ndio. Kweli.
Umekubali, si ndio? Na mimba ya kwako.
Ndio.
Ni kweli umekubali?
Nimekubali mara baada ya kuniambia, mimi nilikubali kila kitu fresh nini.
Kwani amekwambia kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hivi ni kama mwezi umepita.
Mwezi?
Ndio.
Manake alikwambia mimba tangu ikiwa ina dalili.
Ndio, ndio.
Sasa mbona hapo unasema nilikubali mara nimekubali, hatukuelewi. Nilikubali manake ni wakati uliopita. Au ni umekubali au ulikubali?
Nilikubali mara baada ya kuniambia hivyo.
Sasa hivi
Hata sasa hivi nakubali kwa sababu ni kitu ambacho aliniambia, kwa hiyo nakubaliana nacho na nilimwahidi mimi nitamhudumia kila kitu. Ila jana usiku, ngoja niwaambie, jana usiku alinipigia simu kaanza kuniletea ukakasi kuniambia kwamba hanitaki, Nataka afanye mambo yake, mimi na yeye basi, kitu kama
Yaani yeye huyo Kurusumu ndo alikwambia.
ndio alinipigia akaniambia hivyo.
Sasa akutaki sawa, vipi kuhusu mimba?
Mimi mimba nilikubali, mimi nitalea, nitamhudumia kila kitu. Yaani kuhusu mimba hiyo haina shida. Kwa sababu mimi mimba nilikubali kwamba mimba ni ya kwako. Aliniambia mimba ni ya kwako na mimi nikakubali sawa.
Na ni kweli ulikuwa na mahusiano naye muda mrefu?
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwaje ghafla anakuja kukuambia hivyo? Au kuna kitu ambacho kinaendelea si hatujui baina yenu nyinyi wawili? Labda kuna ugomvi.
Hamna ugomvi ambao labda umetokea, lakini sofa tu jana alinipigia akaniambia hivyo. Ila hakuna ugomvi wala nini. Sijajua kwake yeye labda kuna shida nimemkosea, lakini mimi sijui. Mwenyewe binafsi sijui kwamba kuna nini.
Dada umesikia?
Kakangu mimi nimesikia. Huyo kijana anakwambia jana alimpigia simu kuhusu kamkatalia kwamba asiwe na mahusiano naye. Wakati jana hiyo hiyo mimi nimetoka kuongea na huyo Kurusumu. Nimerudia naye tena mara mbili. Wewe Sela amekubali huo ujauzito, yeye amekubali. Na ana mpango gani? Ana mpango wa kuishi na mimi. Kumbe tayari kashaongea na Sele kwamba sasa mimi sielewi.
Manake huyu anakuzunguka zunguka.
Yeye ananizunguka.
Sawa, kaja. Umeshawahi kuongea kitu chochote na mume wake huyu?
Hapana.
Umeshawahi kumwomba msaada wote kwamba naomba unisaidie 1 2 3 kuhusiana na Kurusumu?
Hapana, mimi
Una mazoea naye? Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe tu nimwambia mimi nitaforce, nitapambana kinamna yoyote ili kidogo ninachopata nimhudumie, lakini
ulimwambia Kurusumu au mume wake huyu?
Kurusumu mimi ndo nimwambia.
Mume wake huyu umeongea naye?
Sijawahi kuongea naye.
Umuomba zile kwamba brother naomba unisupport labda msaidie huyo binti nini, mimi sipo vizuri.
Sijawahi kumuomba msaada.
Mazoea?
Hata mazoea ya mume wake sina, yani. Sijawahi kuwa na mazoea na mume wake.
Mbona kama kuna jambo hapa?
Yaani mimi sielewi kakaangu. Nachanganyikiwa. Si unasikia maelezo ya huyu kaka? Huyu mazoea na mume wangu hana, kwa sababu hata kumbeba mume wangu si anatumia usafiri wake mara nyingi.
Ndio, ambebi.
Yaani mara nyingi huyu ni vitu vya nyumbani au kumchukua Kurusumu.
vya nyumbani
Hata mimi mwenyewe nibeba mara moja moja sana ikitokea. Si umenielewa? Na mpaka mara mwisho jana Kurusumu ananihakikishia kwamba huyu Sele amekubali.
Kwamba amekubali ujauzito na atalea.
Kuishi na mimi ndo nikamwambia
Na ni kweli wewe ulikubali?
Mimi nimekubali.
Labda Kurusumu alikupa taarifa yote kwamba anatakiwa kurudi kijijini?
Hapana, hajaniambia. Hajaniambia taarifa.
Hajakwambia chochote kwamba hapa anatakiwa kuondoka nini?
Hapana, hajaniambia taarifa kama hiyo.
Kwa maana yake wewe ulikuwa unajua ataendelea kuwepo hapa hapa.
Na mimi nimwahidi nitamhudumia kila kitu fresh.
Hebu jaribu kumpigia kwanza Kurusumu, afu ukishampigia muulize kama ambavyo ulimhoji jana kwamba Sele mmekubaliana, umeongea chochote na Sele, natamani kumsikia. Naamini hata kuambia kwamba labda mimi na yetu nimemwambia tuachane, hata kuambia lazima tu atakudanganya. Akidanganya tu manake kuna jambo.
Sawa.
Akidanganya tu kuna kitu. Ila akisema ukweli kwamba labda mimi Sele nimemwambia tuachane, manake nitasema kweli Kurusumu ni mkweli.
Halo,
Halo Kurusumu.
Abe dada, shikamoo.
Marahaba za mida.
Nzuri za kazi.
Vizuri tu. Sasa Kurusumu,
Abe,
nataka nikuulize kitu mdogo wangu.
Ndio dada.
Nakumbuka jana niliongea na wewe kuhusiana na Sele.
Ndio nakumbuka.
Hebu nikumbushe, mmefikia wapi wewe na Sele kuhusu ujauzito wako?
Na Sele? Tumeongea tu kawaida.
Mmeongea kawaida eh? Kwa hiyo bado mko kwenye makubaliano kwamba Sele atahudumia mimba yake na wewe mwenyewe, si ndio?
Ndio, tupo kwenye makubaliano hayo. Kwani kuna chochote ambacho amekwambia au labda ameongea?
Na mahusiano yapo?
Mahusiano ni yapo na mimba nilikwambia ni ya kwake.
Kwa hiyo hujawahi kumwambia kwamba mnataka, yaani kwamba wewe hujawahi kumwambia mwenzako muachane?
Sikumbuki kama nishawahi kumwambia, ila tu anajua mimba ni yake, na hata hivyo tunataka kuanza kwenda kliniki. Sasa sijajua yeye kaongea nini.
Hakuna kilichotokea. Nimekuuliza tu mdogo wangu.
Hapa.
Ehe, na kuhusu baba Epi umeongea naye chochote?
Kaka.
Shemeji yako.
Shemeji. Hamna, hakuniuliza chochote.
Hujaongea chochote?
Hakuniuliza chochote.
Hakukwambia kwamba anataka kupangie nyumba, kufungulia biashara, kukwambia?
Bado hatujaliongea hilo swala.
Hamjaliongea eh? Na hujawahi kusikia?
Hapana, kwani kuna tatizo?
Nimeuliza, nataka kujua.
Hapana dada, sijaongea naye chochote shemeji.
Kwa sababu nakumbuka jana pale asubuhi nadhani ulimsikia akiongea mbele yako kwamba anataka kupangia nyumba na kufungulia biashara. Ina maana hili swala ndio mara ya kwanza kulisikia pale, kuna sehemu ulisikia tofauti na hapo?
Mimi ndo kwanza nalisikia pale, na ndo maana na mimi nikashangaa nikauliza, lakini sijajibiwa chochote, maana wote mlikuwa kwenye makasiriko, na ndo maana nikaendelea na kazi zangu, maana siwezi kumjaji bosi wangu hivyo, ndo maana nikaachana napo nikaingia zangu ndani.
Eh?
Ndo hivyo tu.
Kati sisikie ulichoniambia. Sasa nakuulizaje?
Eh.
Wewe unataka kupangiwa au unataka kurudi nyumbani?
Hata hapo sijajua mpaka tu tuongee kwanza. Sijajua.
Aya, mimi na shemeji yako namsikilizana?
Wewe.
Unamsikiliza mimi?
Eh.
Kwa hiyo nikikwambia mfano urudi nyumbani afu mume wangu akwambia nakupangia, wewe utachagua nini?
Kwani si tuliongea tu na Sele niende tu kukaa kwa Sele?
Mimi nilisema lazima urudi nyumbani kwanza. Kama Sele atakufuata nyumbani.
Sawa.
Sawa eh? Ah, sawa. Endelea na kazi.
Sele.
Naam.
Mbona anakataa, anasema yeye hajawahi kukuambia mambo ya kuachana?
Sasa sijajua, ila mimi ndo kanipigia jana simu ndo kaniambia yote.
Mliongea kwa simu au mliongea kwa message?
Tulianza kuongea kwa simu, baadaye mimi nikamcheki kwenye message.
Unaweza kunionyesha hizo message? Naomba unionyeshe tafadhali.
Sasa message wewe za nini wakati mimi nimechata na mpenzi wangu?
Sasa yani hamna ubaya, manake hili jambo lilipofikia hapa sio la kwako peke yako. Hebu mweleze kwanza dada hali ulionayo kwenye ndoa yako. Hebu mweleze, labda atapata kitu na yeye ataanza kushtuka, labda kuona labda kama anazungukwa.
Yani, Sele.
Naam.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya kusaidia wewe, kunisaidia na mimi. Tutoke kwenye hii mvukevuke ambao hatuelewi. Wewe umesema kwamba mmekubaliana aje kuishi kwako. Lakini mume wangu mimi hataki hilo swala. Anachosema ni kwamba anataka mpangie Kurusumu, amfungulie na biashara. Si umenielewa?
Wewe upo tayari mke wako apangiwe na mwanaume mwingine?
Kwa sababu ni bosi wake, anaweza kana labda wamenanili wameongea, ni bosi wake, huyo ni bosi wake, na mimi bosi wake siwezi nikampangia, yeye ndo kamleta mjini na yeye ndo ana maamuzi ya kusema mpeleke wapi.
Sawa dada, endelea.
Unaona kwamba mume wangu mimi yani hataki kusikia masuala ya Kurusumu anaenda kijijini. Sababu mimi nishamwambia Kurusumu ana mwanaume wake anaitwa Sele, alimpa ujauzito. Wamekubaliana waishi pamoja. Nimpeleke kwao Kurusumu. Alafu wewe utoke hapa ufuate wapi? Kurusumu kama kweli unampenda umchukue muishi wote. Hiyo ndio sababu ambayo mimi nalitaka, lakini yule mwanaume hataki. Asema yeye atampa maisha, ampangie nyumba, amfungulie na biashara. Sasa wewe maisha huwezi kumhudumia Kurusumu mpaka mume wangu mimi amhudumie mwanamke wako wewe.
Kumbe changamoto iliyopo ni kwamba mume wako ndo anataka ampangie chumba.
Anataka ampangie nyumba, sio chumba.
Nyumba.
Amfungulie na biashara. Tena analazimisha kabisa. Wewe haupati wasiwasi wowote hapo?
Kwangu mimi labda ni kama msaada tu, Mshua ameamua kutoa msaada kwa sababu yule ni mjamzito hawezi kufanya chochote, labda
Wewe kwa hiyo wewe si ndo mwenye muhusika?
Ndio.
Kwa hiyo wewe hauna nguvu ya kumpambania mwanamke wako, unataka mwanamke wako apate favor ya mwanaume mwingine.
Ndio maana mwanzoni nikasema hivi, mimi nilimwambia mimi nitapambana kwa nguvu zangu zote ili nimkidhi mahitaji yake madogo madogo anayoyahitaji. Sawa.
Na hili swala anazungumzia kwamba utaenda muishi kwako, kwa hiyo ulishaongea naye kwamba ataishi kwako.
Hilo swala la kuishi tulikuwa tujapanga bado, ila tulikuwa tu kwenye mazungumzo kwamba mimi ingetokea tukazungumza ingekuwa sawa, tungeishi.
Na wewe upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Mama, una swali lolote?
Basi swali langu mimi, kwa nini sasa huyu mwanamke huyu msichana huyu anakuaga na maneno mawili mawili? Huku kamwambia huyu bwana achana na mimi, usinifuatilie.
Huku anasema akitoka anaenda kwa Sele.
Anasema akitoka anaenda kwa Sele.
Manake huyu nahisi kuna sehemu anayo ya kwenda, lakini sio kwa Sele.
Eh.
Anachotaka akitoka kwako ujue anaenda kwa Sele, ila kuna sehemu anaenda na itakuwa huko huko ambako anaenda kupangiwa na mume wako.
Ndio huko. Na kwa nini? Kwa nini ni kama hiyo kitu ambacho
Au uongo mama?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunafanyaje mama yangu? Busara zako muhimu hapa.
Sele si upo hapa?
Sele huyo hapa. Lakini Sele, mimi nimekuomba, hebu tupatie message zako, tupitie tuone kitu gani alikwambia Kurusumu. Mimi nitasoma hapa.
Sele, ni kwa ajili yako.
Tunakupambania na wewe pia.
Sio, umenielewa?
Sasa hivi unaona kama labda tunakuingilia mambo yako, ila baadaye utaona ni msaada mkubwa.
Huyu hafanyi chochote kwenye simu yako. Ni swala tu la kuwashika simu na kuangalia.
Sasa hapo mimi sijaona kama kuna ulazima wa kushika simu kwa sababu mimi ndo nimewambia
Nataka nione tu message ambazo wewe uliwasiliana na yeye, alikuwa anakuambia maneno gani. Mimi nitaangalia, nitasoma.
kile mlichoniuliza, nimewaambia kwamba tuliongea hivi na hivi. Aliniambia kwamba mimi na yeye jana usiku basi. Lakini ukianza kusema upitie message, kuna message nyingi na nyingi ambazo tumechat.
Mimi sitazingatia zingine, nitazingatia za jana tu, nionyeshe zile za jana.
Sele, amka mwanangu, bado uko ndotoni.
Amelala usingizi.
Ona hivyo kuna kitu, amka mwanangu. Maana kukwambia wewe sema usinifuatilie mimi na wewe basi. Anamaanisha nini na mimba ya kwako? Kuna sehemu ameegemea huyo.
Na anawezaje kumwambia hivyo baba wa ujauzito ambao ndo bado una miezi miwili? Kuna miezi mingine mbele mingi, kuna malezi ya mtoto. Kwa nini akwambia mapema kwamba usimfuatilie? Hujajiuliza?
Mimi nilijua labda tu ni stress zake, ila nilijua baadaye lazima nimfuate tuzungumze naye na tungeyaweka sawa.
Stress ulimfanyia kitu gani?
Si unajua wanawake kuna wakati kuna mambo yao tu wanakuta labda kavurugwa labda kwenye familia yao. Mimi nilijua lazima baadaye nimfuate tuzungumze naye na lazima tungeyaweka sawa.
Wewe umelala usingizi wa pono kaka. Na usingizi huo ili kuamka ni lazima watu waje kuamsha. Mwenyewe huwezi kuamka, unaweza kupitiliza.
Sasa hapo mimi sioni
Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuamsha. Mimi sio mtu mbaya. Lete tuone kaka ambacho mliwasiliana na kuomba. Huo ndo wanaume.
Toa simu Sele tuangalie meseji ya mwisho imesemaje, na ikiwezekana huyo msichana aitwe hapa hapa aje akili wakati sisi tunasikia.
Nioneshe kaka. Ndio hizi. Nioneshe tu za jana tu, nisije nikasoma zingine ukasema kwamba jamaa amesoma faragha za mimi na
hapa tarehe hiyo, si hapa.
Sawa. Hizi ndo jana. Ambaye ni tarehe 15. Mtazamaji, na kusomea message za tarehe 15, tarehe 15 za brother hapa pamoja na mpenzi wake ambaye umemsave Kulu, si ndio? Zilituma message of course ndefu ndefu tu za huyu mdada peke yake kadhaa, afu ya kwako naiona kwa chini hapa. Alikwambia
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.